Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa yale ambao tumefaidika nayo kwenye ibada hii adhimu ya haji, inatufundisha sisi umoja wetu kama umma mmoja, safu zetu ziwe moja. Ikiwa haya maneno yatachoshwa na yachoshe, lakini ndio ukweli ambao hatuwezi kuacha kuzungumza. Umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Tazameni wale wanaokwenda haji, Mwenyezi Mungu hajaweka tofauti kwenye mavazi wala kwenye rangi wala kwenye kabila, bal wote wanafanya ibada ya kisampuli moja. Tosoma nini sisi Waislamu kwenye jambo hili? Jambo ambalo wazi kabisa dunia mzima inatazama wale waliohudhuria namna wanavyozifanya zile ibada tokea mwanzo mpaka mwisho. Tosoma nini pale ndani? Tosoma neno la Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu ni mwenye kumwogopa Allah. La fadla liarabi ala ajami illa bittaqwa, hana ubora mwarabu kwa asiyekuwa mwarabu kwenye dini hii ila kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo twapendana kwa kupitia msingi wa kabila moja, twashikana kwa kupitia msingi wa jamii moja, wa taifa moja, wa rangi moja, lakini Uislamu wetu haujatuambia sisi tutambuane kwa hayo yote. Uislamu wetu umetuambia sisi tutambuane kwa kalimat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa Muislamu wa Amerika na Muislamu wa Arabuni na Muislamu wa Afrika, Allah Azza wa Jalla anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Maa alasafi shadid, la kusikitisha ndugu zangu, tofauti zatutia kwenye shida sisi. Tukitofautiana rangi ni mashakil, tukitofautiana afkar ni vita, tukitofautiana kwenye madhahib ni balaa. Imekuwa hatuwezi kushikana eti kwa visingizio ambavyo haviharibu itikadi yetu wala haviwezi kuvunja umoja wetu. Tazameni leo Waislamu, kila mmoja anamuona mwenzake hayuko kwenye haki. Yale ambayo ni ya dharura na wajib kama kushikana Waislamu, aya zisizo na hisabu kwenye Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Aya zote hizi zatuambia sisi Waislamu tushikane, tuwe kitu kimoja. Lakini wallahi hili la umoja tutateta sisi sababu ya sunna. Allahu akbar, sababu ya sunna. Arafa, kufunga Arafa, lau watu wote wataacha wasifunge, hakuna atakayepata dhambi. Lakini sisi twateta na twagombana kwenye masala, kila msomi anajua wanazuoni wametofautiana. Hakuna tofauti ya khilaf baina ya saumu ya fitr wala saumu ya haji. Watu wakapekua vitabu waangalie, yote khilafu ni ile ile ya matali, na hii ni khilafu mu'tabar na iko na wanazuoni wametofautiana, na alhamdulillah kwamba wote ni katika ahlu sunna wal jamaa. Na tumesahau kwamba kila aliyejitahidi katika masala ijtihadia musib amepata. Mwenye kupata ana malipo mara mbili na mwenye kukosa ana malipo mara moja, lakini mwisho wa kwisha wote wamepata. Na kama kweli ndugu zangu twataka kuhami mujtama na janga hili na picha hii ambayo haipendezi, twaweza kutafuta suluhisho, lakini roho ziwe safi. Watu wakishakupendana hawawezi kukosa kupata suluhisho. Lakini tulipochukiana tukajenga chuki na uhasidi ndani ya nafsi zetu, ndipo tukawa hatuwezi kukubaliana hata kwenye jambo ambalo twaweza kukubaliana. Kama kuna msemo wanaosema Allahu a'lam, sijui kizungu, tumeafikiana kutoafikiana. Hii ndio hali yetu leo kama umma, ndugu zangu Waislamu. Twaweza kuyanyamazia mambo muhimu, ruknu min arkani lislam. Leo hata watu hawaelewi maskini, lakini hatuwezi kuambia kwamba haji Ni nguzo katika nguzo za Kiislamu, na tukiona yoyote anataka kuichezea nguzo hii, lazima sauti zetu ziwe juu, tuseme la, haiwezekani, kwa sababu huu ni msingi wa dini. Lakini tutakusana kwenye masala khilafia, ndugu zangu Waislamu. Kama tutaka kuwafikiana, wallahi twaweza. Nakumbuka bwana mmoja alikwenda kwa Sheikh Muhammad Sharif Famau, mwanachuoni aliyefariki Allah yarhamu, akamwambia nina rai, kwa nini hamukai mashekhe nyote tukatafuta suluhisho moja kwenye haya? Akamwambia lipi? Akamwambia ikishakuwa haya masala kila mmoja avutie upande wake, kwa nini idi ile ambayo ni ya fitri tusiafikiane sote kumfuata kadhi, na ikifika Idi al-Hajj sote tukafuata Arafa iliyoko Saudia? Tutatatua matatizo haya, sababu picha tunaoitoa kwa wasiokuwa Waislamu ni mbaya. Wanapoona umma huu wa Kiislamu wajivunia kwamba wao ni wamoja, mtume wao wapenda umoja, Qur'ani yao wazungumza kitu kimoja, mbona hawa hawaelewani? Na sijui tutatoa picha gani kwa watoto wetu. Mtoto atoka nyumbani amevaa vizuri, yuenda kwa shangazi yake na mjomba yake siku ya Eid kutoa mkono wa Eid, akifika amwambia toka rudi bwana, sisi tumefunga, sisi leo ni Ramadhani, nendeni mkapotoshe na mashehe wenu. Twazungumza lugha chafu, upande huu wa walaumu wale kwamba wapoteza umma, upande ule wa walaumu hawa kwenye wapoteza umma. Hakuna anayempoteza mtu. Haya ni masala yapo katika dini na wanazuoni wametofautiana, na tukitaka kutafuta suluhisho twaweza, lakini jambo la kwanza tusafishe roho zetu, tutoe hasad na chuki kwenye nafsi zetu, tupendane kama umma mmoja. Wallahi tofauti ndogo ndogo hazitakuwa ni lolote wala haziwezi kuvunja umoja wetu. Ndugu zangu Waislamu, kwa ajili ya kukatana kwetu, kwa ajili ya kutengana kwetu, ndio maana leo hata kadhaya za umma kubwa kubwa leo hatuzioni kuwa ni kubwa. Munayo habari jana Mayahudi wataka tena kuvamia kwa mara ya pili, na munajua malengo yao ni nini. Wataka wasimamishe haikal, waivunje Al-Aqsa, wasimamishe haikal. Na ile ni itikadi ambayo wajibu wetu kama umma kuwafundisha watoto wetu kutoka wazaliwa na mpaka wakuwa, anna qadiyata Falastin qadiyatu umma, hiya qadiyatuna jamian, ni qadhiya ya Waislamu wote. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Lakini jawabu mimi niko nayo, ikiwa sisi wenyewe hapa tunaoishi akalia katika daula tuambiwa tuko 30% au 35, hatuelewani tembe, hatuelewani majumbani, hatuelewani misikitini, hatuelewani kokote, tutakuwa na wakati gani wa kuwafikiria wale ambao hawako na sisi na wako Filastini? Mwisho tutasema rabi nafsi, kila mmoja afe kivyake. Iko wapi maana innamal mu'minuna ikhwa? Hajasema Mtume sallallahu alayhi wasallam mathalul mu'minin fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid, mfano wa waumini kwenye kupendana kwao na kushikana kwao na kuhurumiana ni mfano wa mwili mmoja. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa licha kuwa wale ni mwili mmoja na sisi hapa hapa kwetu sisi hatupendani, mmoja atamane muone mwenzake ameanguka asema alhamdulillah amekufa. Shamata bi ikhwanina. Ndugu zangu Waislamu, mwisho kumalizia ni risala kwa mama zetu, na hii ilikuwa ni desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akihusisha maneno kuwaambia wanawake. Na mimi nataka niwaambie wanawake, mwanamke ni madrasa, mwanamke ama wanawake ndiyo ngome yetu ya kuhifadhi mujtamaa wetu. Ukitaka kujua kwamba kweli wao ni ngome, tazameni mishale ya maadui. Jambo la kwanza wataelekeza kwa wanawake kwa miito ya udanganyifu kwamba nyinyi Uislamu umewanyima haki zenu, Uislamu umewanyima hukuku, msikubali tena. Watakuja kwa miito ya kidini. Leo aambiwa mwanamke atetee haki yake, na moja katika haki zake ni awe kadhi. Swali moja tu, kadhi wetu Kenya au makadhi wetu wamepewa yapi zaidi ya haya matatu? Kuozesha, kuachisha na kurithisha. Na hayo matatu ukiyatazama vizuri ni mateso. Wangapi leo wamekuwa dhahaya, victims kwenye majumba yao? Kuolewa hawakuolewa, kuachwa hawakuachwa, bali na waume vile vile wanaoteseka kwenda rudi.
Maana kila anayesema sitaki kadhi, nataka kuhukumiwa kotini, kanuni ya Kenya inamruhusu, na huo ni ukafiri. Anayekataa kuhukumiwa na hukumu ya Allah akaenda kuhukumiwa na hukumu ya taghuti. Sasa turekebishiwe haya kwanza. Sasa ikiwa haya matatu ndiyo yake, mwanamke akiozesha akidi haifungiki. Mwanamke kama hawezi kuozesha hawezi kuwatisha. Mwanamke licha ya kuozesha hawezi kuwa shahidi. Mwanamke hawezi kuwa wali na mtoto aliyemtoa tumboni mwake. Awe kadhi aje afanye nini kama sikuja watu wache sote wabaki waoane wenyewe? Kama si hilo ni lipi? Sasa dada zangu, wale wenye vyama kina Akhawatul Khair, kina muassasat, sijui grupu gani grupu gani, toeni sauti zenu nyinyi, muwaambie wale wenzenu waliodanganyika na wao wakawa wako tayari kusimama kuwa makadhi. Kisha mtatuambia mwataka kuswalisha. Kama hayo ya kadhi yameanza Amerika, na ya kuswalisha mwanamke alianza kule kule. Muingie muswalishe, muje mtuharibie na swala zetu. Hasa una mimba, watu wameteta, watakiwa watapika taabani wewe, au mwezi wa 9 tumbo kama mlima wa Kilimanjaro wataka kuzaa, watu kesini wamekaa, watafuta mwanamke eti sisi hatutaki kuwa makadhi hivyo, tunataka kuwa pale ofisini. Wamejaa, wapo ofisini, ofisini wapo. Hii ni fitna ya kutakiwa nyinyi muwe makadhi, muwe katika hii wilaya muongoza. Asema Mtume wetu Muhammad, hawatafaulu watu watakapowafanya wanawake kuwa ndio viongozi wao. Itakuwa tumebakiwa na nini hivi sasa? Mambo kazi sasa, wao wawe ndio makadhi kule kwenye maofisi. Jamani, hebu niambieni mambo yatakuwaje? Kwa hivyo dada zangu, mwogopeni Mungu wenu, mfuateni mtume wenu, waigeni mama zenu. Nyinyi ndiyo ngao yetu. Mkishamalizwa nyinyi, sisi wanaume khalas tumeshamalizika. Simameni imara, mutulelee, muwalee watoto wetu vizuri, wamtambue Mola wao, wamtambue mtume wao, watambue dini yao. Tuwe tayari sisi kufa na kuondoka duniani, lakini wasituingilie kwenye dini yetu. Ikifika kwenye masala ya dini tuambie kafa, imetosha, hapa hamufiki, hapa ni roho zetu zitoke, kisha mfanye mtakavyo. Ndugu zangu, ya kuzungumzwa ni mengi, hasa tunapopatana kwenye sehemu kama hii, huwa message ni nyingi, lakini na wakati na wao hautupi nafasi ya kueleza kila tunalolitaka kulieleza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kabla sijaomba dua, nina ujumbe kutoka kwa ndugu zetu Serani Sports Ground. Walikuwa na fikra ya kuchangisha kwa ajili ya kutafuta basi la community. Basi lenyewe kazi yake itakuwa ni kuwasaidia vijana kwenda katika hizi youth camp kwa ajili ya da'wa, kwenda katika mambo yao ya sports. Itakuwa ni basi liko hapa na litasaidia mambo mengi, kwa sababu litakuwa ni basi la community. Kwa hivyo inshallah taala mtapata vipamphlet hapa vinagawiwa, hapo ndani kuna maalumat, na ningeomba mmoja wao kama ataweka kiswala kule atakayejaliwa, tunaweza kuwachangia ndugu zetu, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu. Wale ambao hawajachinja wakachinje, tuwasaidie wenzetu wanyonge, mafukara, ili na wao leo wafurahi. Wale wanaoweza kutufanyia mpango wa kuwekea watoto wetu mahali wende wakafurahi katika siku za Eid. Na vile vile ambaye hatochinja leo, pengine mtu amehamasika leo kuona yeye hatambuzi, hawezi kujitolea, nafasi ya kuchinja hii haimaliziki leo. Leo unaweza ukachinja na thalatha ayyam zinazofuata ayamu tashriq. Kwa hiyo yule hata alikuwa hana nia, anaweza akatia nia na akaenda kando mnyama wake, naye akajikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa dhill ash-shirk wal mushrikin, ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
اللهم تقبل منا أعمالنا ولا تردنا خائبين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وأسكنهم في الجنة. اللهم من أحييته منا فحي على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. كل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.